Mvua kubwa inaonyesha katika maeneo mengi ya nchi inaendelea kusababisha uharibifu mkubwa, huku vifo 16 zaidi vikithibitishwa kote nchini katika saa 24 zilizopita. Na kama mwanahabari wetu Grace Kuria Kanja anavyotueleza, serikali ikiongozwa na Rais William Ruto itatathmini hali ilivyo mashinani wikendi ijayo, huku mvua ikitarajiwa kupungua.
Vifo 136. Hiyo ndiyo idadi ya watu waliofariki kutokana na mvua kubwa ya El Nino nchini. Kamati teule kuhusu kukabiliana na dharura pia ilitangaza kuwa zaidi ya nyumba 92,400 zimeathiriwa na mafuriko.
Comprising of slightly over 462,000 persons.
Kila mmoja ya nambari hizi inawakilisha nyumba, watu binafsi, binadamu.
The Kutulo Elwak Road has since been repaired by the Kenya National Highways Authority engineers and is now passable. This has allowed a total of 36 truck convoys carrying various commodities, including food and diesel, that was stuck at Tulo to now reach its destination.
Sehemu ya kusini mwa nchi bado inatarajiwa kupata mvua, huku kwa jumla mvua ikitarajiwa kupungua nchini. Serikali inaendelea na mpango wake wa chakula cha msaada kwa waathirika,
including airdrops to inaccessible areas. 10 tons of assorted food items have since been airlifted to Wajir this morning.
Ili kutathmini na kuelewa hali ilivyo, Rais William Ruto anatarajiwa kuongoza baraza lake la mawaziri hadi mashinani wikendi ijayo.
Farmers are advised to harvest mature crops and make use of temporary storage facilities in the counties.
Serikali imetoa nambari ya simu ya dharura ambayo ni 0202151053 ambayo watu wanaweza tumia kupiga simu wakati wowote ikiwa kuna chochote. Aidha, Wakenya wanakumbushwa kuwa waangalifu na waepuke kuvuka maeneo yaliyofurika, iwe kwa miguu, pikipiki au kwa gari. Grace Kuria Kanja, TV47.